Frankfurt ya Ujerumani.
Nikajua ya Nigeria.
Hapana. Yani Eintracht Frankfurt wanaenda kuwekeza pale kwenye soko la Nigeria.
Sema. So unajua nilikuwa natembea, kwa hiyo nikawa nimeipata juu juu.
Ukaisikia kama Frankfurt ipo Nigeria.
Okay. Wakati wa Kung Fu ulikuwepo? Ulikuwa unatufuatilia?
Nilikuwa nafuatilia.
Umewahi ku
Kudabash kuna jambo limempata.
Hataki kusema.
Nyuma ya pazia.
Hataki kusema. Alikuwa anajaribu wacheza Kung Fu. Sema kwa sababu hatujapata muda, hatupata muda wa kurudi.
Alikuwa anajaribu.
Ila anameza sana mate kurekebisha koo.
Kuna mambo inabidi yaache tu yapite. Akimeza mate bila ashikilie sasa hivi mate
Ashikilia hapa ni panauma.
Kwamba walimtolea mfano, sio?
Ile walitaka kunifundisha ile ya nanili.
Okay. Pia Chromeo.
Wamenifundisha sasa mimi nilijua kufundishwa hewani inaweza ikawa mbaya. Kwa hiyo nikafundishwe.
fair.
Bana, mitandaoni bana kuna mengi, lakini kwa ufupi kabisa kwa sababu tuna mambo mengi pia.
Tuambie, kuna nini huko mitandaoni?
Watu wa vitasa nao wanagonga hodi sasa hivi.
Okay.
Nikwambia tu kwamba kuna taarifa ambayo si nzuri kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Simba Sports Club ambapo mapema leo asubuhi wametokea taarifa kuhusiana na kifo cha dereva wao wa timu ya vijana aliyekuwa anaitwa Nasor kwa jina maarufu kama Ankocholo. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweka taarifa hiyo ambayo unaiona hapo, wakisema kwamba kimetokea usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam, na msiba wa mpendwa wetu utakuwa msikiti wa Mahmuru Panga, na mazishi yamepangwa kufanyika leo saa 10 jioni katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Hiyo ni taarifa ambayo ilikuwa katika ukurasa rasmi kabisa wa ukurasa wa Simba Sports Club mapema leo asubuhi ikizungumza hivyo. Lakini taarifa nyingine katika ukurasa wa Young Africans wanasema kwamba jana afisa habari wao wa Yanga huyu ni Ali Kamwe pamoja na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Haji Mfikirwa pamoja na maofisa wengine wa Yanga walitembelea chuo cha IFM na kukutana na wanafunzi ambao ni mashabiki wa Yanga wanaosoma chuoni hapo, na kubwa zaidi ambao walifanya ni kutoa zawadi ya tiketi kwa wanafunzi watakaohudhuria katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kwanza kabisa ama mkondo wa kwanza wa fainali za kombe la shirikisho CAF Champions CAF Confederation Cup dhidi ya USM Alger utakaopigwa Jumapili hii. Au ni Yanga kupitia ukurasa wao kabisa wa Instagram. Na mmoja pale chini anasema kwamba mbona hamjatuletea sisi wa
Ambao muda wote ndo wana
TIA tuko hapa na tunajaa sana uwanjani. Sasa mnaojaa uwanjani lazima mwache wafuate wale ambao hawajai.
Wako jirani na wani.
Unavyomjua Ali ameenda chuoni IFM, sio? Kugawa tiketi.
Ukurasa rasmi kabisa wa CAF wa michuano hii ya Champions League pamoja na Confederation ama shirikisho na ligi ya mabingwa.
Tuangalie huko.
Wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba hizi ndio takwimu za magolikipa wakuu katika timu zote mbili za wanafainali wa kombe la shirikisho. Na wazungumzia Yanga pamoja na USM Alger. Hapa tuna Osama, huyu ni Osama Benbot na Djigui Diarra wa Yanga.
Benbot, yes. Wa Usma.
Michezo 9 kwa upande wa Djigui Diarra na michezo 10 kwa upande wa Osama. Hii ni magoli aliyoruhusu 5-8, saves 22-19 ndio.
Magoli walioruhusu 5-8. Saves 19 kwa 22.
Punches, kupunch mipira mara 5 huku mara 4 kwa upande wa Jiguna ama Djigui Diarra.
Catches.
Hizi catches amefanya mara 6 na upande wa Diarra ni mara 5. Hizo ni clearance ambazo kuclear mipira amefanya mara 12 Diarra, lakini upande wa Osama mara 11 na clean sheets ni 5-5.
Ni kama wanaendana.
Wanafanana magolikipa hao.
Hao wote manyanda.
Nikuulize swali kwenye hizo stats hapo. Kwa nini unadhani wote Diarra amekuwa na clearance nyingi sana kuliko mwenzake?
Hapo unamuuliza Michael.
Kwenye clearance.
Yote. Kwenye clearance.
Djigui ni moja kati ya watu ambao kwenye miguu yake yuko sawa sawa sana.
Ndio.
Yaani kwenye footwork anaweza hata kama mpira unakuja anaweza akaenda akaingia na kuweza kuuswing.
Yeah, yani ni kipa ambaye
Aka clear.
Basi inaonekana
anacheza kama last defender, yani kama mlinzi wa mwisho tu
Mlinzi wa mwisho.
Kwa hiyo inakuwa rahisi yeye
sio kama kipa.
hata Osama basi wanamtumia hivyo hivyo.
kufanya hizo naye, yes, kwenye footwork pia wako
Makipa
Yeah, of course wote ukiangalia
vizuri.
Yes.
hawatofautiani, wanafanana.
wa kileo wanawaita offensive goalkeepers.
Yaani golikipa mshambuliaji.
Yani anafanya tuseme anashambulia, sio tusema ana defend, anaanzisha mashambulizi ya magolikipa wa kisasa.
Yaani naye pia anaweza akawa na usiku kwenye kutengeneza mashambulizi, kuanza na yes.
Zaidi Djigui Diarra.
Kama wamekutana wote sasa.
Safi sana hii. Mlikuwa mnamzungumzia Pitso Mosimane.
Watajuana siku ya mechi.
Yeah.
Namna hicho kitu alichokifanya huko Saudi Arabia si mchezo kweli kweli, na hapa ni timu ya vichwa ambavyo viko nyuma ya kichwa Pitso Mosimane kawaonyesha hapa, wote ni wa South Africa ama ni wa Afrika Kusini.
Cha Pitso Mosimane.
Na ukiona ni vichwa.
Ukiona makocha walionyoa vipara hivyo unajua kabisa shughuli ipo hapa.
Unajua huu mpira upo humu.
Yes.
Na hiki ndicho ambacho walikifanya hapo jana wakati wanakabidhiwa kombe hilo la championship mara baada ya Al Ahly Saudi kubeba kikombe hicho na kufanikiwa kupanda ligi kuu, kwa maana kwamba ligi kuu ile ya Saudi Pro ambayo yupo Ronaldo, lakini pia Lionel Messi nao anamtaka Al Hilali, si ndio? Na bila shaka anaweza kaenda pia.
Yeah.
Luis Gustavo pia kiungo wa zamani wa Bayern Munich
Gustavo.
Yeah.
Kwa kifupi
na Brazil.
Bila shaka natamani kuona timu kama hii ikiwepo, yani timu kama hizi kutoka Afrika zikiwepo sana.
atakuwa na upinzani mkubwa msimu ujao.
Yani timu za benchi la ufundi la namna hii.
La namna hii.
Ya tukiwa na mabenchi aina hii mengi.
Na siku zote huwa Pitso analia sana katika ukurasa wake, anasema kwa nini sisi makocha wa Kiafrika hatuaminiwi? Nifikie muda sasa tuaminiwe. Unaona kazi wanaoifanya hii pia. Hongera sana kwake.
Nafikiri yeye ndo anajaribu kufungua hiyo njia.
Kufungua njia.
Yaani kufanya hivi ambavyo amefanya. Umeona pale amesema we catch big fish in Nile River, yani wakati kwa Misri alifanya unyama pale. Ameenda pia amefanya kwenye Red Sea, ameenda amefanya pia unyama mwingine, alifanya pia South Africa.
Pale Misri alitoka kwa siasa tu.
Huyo big fish aliyomkamata Nile River ni big fish huyu ligi ya mabingwa.
Yes.
Alafu big fish mwenyewe akamwambia toka.
Akamwambia toka yeye.
Siasa za kina Kudabash ndo zilimtoa pale Pitso Mosimane.
Kwa ametengeneza njia hiyo, ndio njia ambayo anatakiwa kuitengeneza.
Siasa za kina Kudabash ziliwatoa pale Pitso Mosimane.
Pale hali kila mtu kwanza anaijua timu. Kuna muda kwanza kila mtu anafundisha.
Mbali.
Tumalize na Cristiano Ronaldo jana alifunga bao la ushindi ambao lilileta matumaini pia kwa upande wa Al Nassr wakishinda mabao 3-2 katika mchezo ambao dhidi ya Al Shabab. So Al Shabab unawajua wewe.
Alshababu Football Club.
Al Shabab Football Club hii ya Saudi Arabia. Na hivyo kuleta matumaini kwamba sasa kuwatia pressure Al Hilal na wenyewe waweze kushinda michezo yao iliyosalia kabla ya ligi kuisha. Ronaldo alifunga bao la ushindi, bao la tatu, na hivyo kufufua matumaini ya kwamba pengine wanaweza wakatia challenge kwenye ligi,
Bado wapo kwenye imewapatia nguvu.
kwenye mbio zile za
Na ukiona anashangilia hivi Ronaldo ujue hapendi hiyo timu. Ukishaona amekuja kuja mdomo.
jana alivyofunga ile goli akaenda akasujudu pale kama mashabiki wengine tunavyojua ambao wapo katika ukanda za Kiarabu wana namna
Ashakuwa naye ashakuwa Msaudi.
Okay.
wanavyoshangilia. Kwa Ronaldo naye alifanya hivyo hivyo baada ya kufunga akasujudu.
Naye akafanya hivyo hivyo. Basi ashakuwa Msaudi wewe.
Sawa, ni hayo tu mitandaoni ambayo tumekusanyia. Mimi naitwa Abu Yusuf, ni kurejeshe kwake Manga Sore aweze kumalizia ngwe iliyobaki pia. Mitandao yetu ya kijamii ni Azam TV Sports.
Basi ngoja nisogee hapa napokaa. Mitandao yetu?
Azam TV Sports, Instagram na Facebook. Kule Twitter andika Azam TV TZ utatupata. Mimi ni Abu Yusuf TZ pia. Mangasore underscore Aida ni Mlimila.
Mimi ni Mangasore underscore upande wa Instagram pamoja na Facebook na Twitter.
Hapa ni nani?
Michael Yera underscore.
Michael Yera underscore.
Basi utafika mahali
Karibu tena.
Aidan,
ashatoboa.
Yeah, Aidan Mlimila.
wewe? Aidan Mlimila.
Yeah.
Ashasema Michael Yela underscore.
Michael Yera underscore.
Azam TV, burudani kwa wote.